Abdalaah Mtinika ni naibu meya katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Maamuzi yetu sisi yamefuata kanuni na ziko wazi. Kanuni ya kumtoa meya ina taratibu zake na ipo, ukitazama ukurasa wa 10 wa kanuni zetu, kanuni ya 7 inaeleza mchakato mzima wa namna ya kumtoa meya hatua kwa hatua. Hakuna hatua iliyorukwa katika taratibu zetu. Kuna hatua ya yeye kupewa tuhuma ambazo zinamkabili, sisi tumezitoa na madiwani wengine tunamkabidhi tuhuma. Baada ya kupewa tuhuma, anapewa nafasi ya kujibu na kujitetea kwa maandishi. Anaandika, anawasilisha kwa mkurugenzi, na mkurugenzi baada ya kuwa amepokea tuhuma anawasilisha kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anaunda tume. Tume inakuja inaanza upya na zile tuhuma kuzipitia moja baada ya nyingine, na ikiwa inazichunguza inamuoji diwani mmoja mmoja wa halmashauri ya jiji ukweli wa lile jambo, pamoja na meya mwenyewe pia anapewa nafasi. Kwa hiyo hizo hatua zote zimepita vizuri na yeye ameshiriki vizuri. Kikao cha jana kilikuwa ni kikao maalum ambacho kipo katika kanuni yetu ya 12. Kinakuwa ni kikao maalum chenye lengo sasa, kwa sababu tume iliyoundwa ilikuja kutuletea majibu kwamba baada ya kuwahoji madiwani wote, kumhoji na meya mwenyewe, majibu yakaja kwamba tuhuma zote ni sahihi, tuhuma ni za kweli, sio kama nasema mimi, ni majibu ya tume imetuletea sisi. Kwa kama tuhuma ni za kweli, hivi vitu watu wasivichukulie kishabiki tu kwa kutafuta huruma labda. Hii ni kazi ya wananchi. Tuhuma zimeletwa, zimethibitishwa na tume kwamba ni tuhuma sahihi. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Ndio kikao cha jana, kikao maalum kinachoongozwa na kanuni ya 12. Kanuni ya 12 hapa naona ndipo ambapo Bwana Isaya anaweza akawa au na watu wengine wanachanganya, hawapaelewi vizuri. Kanuni ya 12 inasema kwamba kikao maalum kitaitishwa kwa kufuata akidi ya theluthi mbili ya wajumbe wote wa halmashauri. Pana neno wajumbe wote wa halmashauri. Kwa hiyo wajumbe wote wa halmashauri ni wajumbe 26. Na jana tulikuwa na wajumbe 18. Na yule mmoja akawa ameingizwa bila hata sisi kujua, na wala hakuwepo eneo lile. Ndio, na ile ilikuwa ni tekniki ya wenzetu kumuingiza mtu ili wapate hoja ya kuvuruga kikao cha mwisho, kikao cha maamuzi. Hapa lazima mupaelewe vizuri. Kwa hiyo yule aliingizwa, lakini unajiuliza wajumbe wote ni 26. Theluthi mbili ni wajumbe 17. Waliosaini kitabu jana ni wajumbe 18. Yule mwingine wa 19 ana faida gani? Ndio maana hata mkurugenzi wa jiji jana akawa anasema, kama mlikuwa mnasikia sauti, tupeni kitabu tumtoe huyo mnayemlalamikia, kwa sababu awepo asiwepo hana faida, kwa sababu akidi imetimia. Isaya mwenyewe amesaini, Kubenea amesaini, wanakuwa watu wangapi hao? 18. Tayari akidi ya wajumbe wote theluthi mbili, watu 18 wanatosha kutokana na wajumbe wote 26. Kwa kuwa jana tulikuwa 18, tulikuwa tayari kikao kimesha kidhi jambo la akidi. Sasa ukija kanuni ya 84 inasema uamuzi wa kumtoa meya. Kanuni iko wazi. Kanuni ya 84, uamuzi wa kumtoa meya. Uamuzi huu utafanywa kwa, hapa inaeleza wazi hapa, halmashauri inaweza kumuondoa meya madarakani kwa azimio linaloungwa mkono na theluthi mbili ya wajumbe wa halmashauri. Sasa hapa hakuna neno wote. Wajumbe wa halmashauri, theluthi mbili ya wajumbe wa halmashauri ndio sie 18 tuliokuwepo jana pale. Ina maana tulipounda kikao maalum tayari sisi tushakuwa halmashauri. Kwa theluthi mbili ya wataofanya maamuzi tayari yanakuwa ni maamuzi halali kwa mujibu wa kanuni hizi. Kwa hiyo watu wanachanganya. Kuna kuunda akidi ya kutafuta uhalali wa mkutano. 18 tayari tumesha qualify kwenye uhalali wa mkutano. Kama tumesha qualify, ina maana tumeshakuwa ni kikao. Sasa tunapokwenda kufanya maamuzi, maamuzi yanahitaji theluthi mbili, sio ya wajumbe wote, ni ya wajumbe wa halmashauri. Ina maana sie tulioko katika, ina maana kama ingekuwa tena hata maamuzi yanahitaji theluthi mbili, basi ina maana ingekuwa lazima wote basi tupige kula za hivyo, kitu ambacho sivyo, wanaitafsiri sivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba maamuzi ni sahihi, na jana hata kama wajumbe wanaokubaliana na maamuzi wangekuwa kuanzia 12 tu, maamuzi yalikuwa ni halali, kwa sababu 12 Tayari ni theluthi mbili katika 18. Kwa hiyo tunashukuru tu kwamba maamuzi ya waliokubali kutokuwa na imani na meya yalikuwa ni watu 16. Watu wawili, meya mwenyewe pamoja na Kubenea, walikataa. Mtu wa tatu anayelalamikiwa hata kwenye maamuzi hakuingia na wala hatukumhesabu. Kama unakumbuka, wakati nikisoma taarifa kutoka kwa mwanasheria ili nisome maamuzi yaliyopigwa kura, nilisema kwamba 16 wameafiki maamuzi kwamba hatuna imani na meya. Wawili wamepiga kura za kukataa, mmoja hayupo. Kwa hiyo 16 wameshinda kwa sababu tayari ni theluthi mbili katika wajumbe tunaounda kikao kile 18. Kwa hiyo jana hata kama watu 12 tu wangesema kula hatuna imani na meya, kutokana na kanuni hizi tayari tulisha qualify kwa jambo la kutokuwa na imani na meya. Kwa hiyo tu mimi niseme kwamba tumefuata kanuni na taratibu zote, na sisi ni watu wazima, kwamba tunapoitisha vitu kama vile na wananchi wapo, hatuwezi kwenda pale tukiwa hatuyajui hayo au hatujajipanga kwamba kanuni inasemaje. Tulikuwa tunajua kanuni inasema nini na taratibu zikoje, na mchakato wote ulifuata ngazi halali na taratibu halali. Na wale walikuja na tekniki mbili tu. Tekniki ya kwanza ilikuwa ni kufanya vurugu. Kama unaona naibu meya anasukumwa, anapokonywa maiki, nini ilikuwa target? Strategy yao ilikuwa ni react, nipambane, lakini nilikuwa tayari nimeshajiandaa kisaikolojia. Ninajua kwamba siwezi kufanya hivyo kwa sababu ni kutoa maksi kwao. Kwa nini nifanye hivyo wakati najua sisi akidi imetimia, kikao kipo, theluthi mbili ya maamuzi ya watu itaweza kupatikana. Kwa hiyo nikawa nimekuwa mtulivu. Lakini kingine walikuja na strategy ya pili ya kumwandika jina mtu ambaye hayupo, na wamemwandika wao, na baadaye wameshika daftari wakilitembeza kwa watu, kwa waandishi, wakitafuta huruma, wakitafuta ionekane wanaonewa. Unaweza kuimagine kwamba kama walikuwa na akili ya kutosha, unafikiri watu wangapi wa upande wa chama kile walikuja? Ni watu wanne tu. Unaweza kumuona, ulimuona pale Isaya, ulimuona Kubenea, ulimuona Boni, ulimuona na Asenga. Ni watu wanne tu. Unafikiri watu wanne walikuwa na maamuzi gani ya kufanya dhidi ya watu zaidi ya 16 waliokuwepo pale? Kwa hiyo tulishajiandaa kwamba wenzetu wanne wale hawakuja kwa nia ya kufanya kikao, walikuja kwa nia ya kufanya vurugu, na wakafanikiwa kufanya vurugu ili wateke attention ya jamii. Lakini sisi tukawa tumesimama na kanuni zetu na utulivu, tukijua nini tunakifanya. Kwa hiyo tu kwa kifupi mimi niseme kwamba aliyekuwa meya Bwana Isaya Mwita ameondolewa kwa mujibu wa kanuni na ziko wazi na zinaeleza, na wasichanganye watu mambo. Kuna kanuni ya kutafuta akidi na kuna kanuni ya kutafuta maamuzi, vitu viwili tofauti. Lakini pia ushauri wangu kwa aliyekuwa meya, anaweza kufuata nini, nini kinafuata? Swali lenu lilikuwa hapo. Sasa nini kinafuata? Kinachofuata, anayo nafasi, kwa sababu sisi hatujamuondoa yeye kuwa diwani katika kata yake. Kuna nafasi mbili, kuna kuwa diwani kwanza, alafu baadaye ndio unachaguliwa kuwa meya. Kwa hiyo yeye bado ni diwani katika kata yake. Iliyoondoka ni nafasi ya umea katika halmashauri ya jiji. Na kwa kuitetea hiyo sasa, kutokana na kanuni zetu, mwongozo unasemaje? Anayo nafasi ya kukata rufaa kwa waziri endapo meya hataridhika na uamuzi wa baraza. Lile jana ni baraza lililokidhi vigezo vya kikanuni na akidi na likapiga kura. Kwa hiyo endapo meya, kanuni kila kitu kipo clear, endapo meya hataridhika na uamuzi wa baraza, atakata rufaa kwa waziri kuhusu utaratibu uliotumika. Ndio sheria zinaeleza, kanuni zetu zinatueleza hivyo. Hayo mengine mnaoniuliza mimi ya mahakama na vitu vingine nashindwa kueleza. Mimi nasoma kanuni na nasema kanuni zinatuongoza vipi. Kama yuko mahakamani, yuko wapi sijui, lakini ushauri wangu na ngazi inayofuata baada ya maamuzi yetu sasa ni meya anaweza kukata rufaa kwa waziri, kwa sababu tulichokifanya ni kila kitu kinasomwa humu, hakuna kipya labda ambacho mimi nimeongeza au baraza limeongeza au mtu ameongeza, vimeandikwa na meya tunasoma, tunafuata hiki, tuhuma, tume, majibu, mpaka tunapofikia hatua ya kufanya maamuzi. Inapotafutwa theluthi mbili ikawa imepatikana.